Kikosi cha Young Africa dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo wa siku ya kuadhimisha kilele cha wiki ya mwananchi chini ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africa, si mwingine ni kocha Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentine. Kwa mara ya kwanza anaongoza Young Africans kwenye mchezo wa kirafiki. Kwa mara ya kwanza anakiongoza kikosi cha Young Africans katika mchezo mkubwa wa maadhimisho ya siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa mara ya kwanza anawaongoza wananchi kwenda kutafuta furaha yao. Kwa mara ya kwanza wananchi wanatamani kuona timu yao na usajili mpya ukiwaburudisha katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Sio lini, ni kesho mapema majira ya saa 1 wananchi watakuwa wanacheza mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs ambao wana strike hatari Ranga Chivaviro aliyesumbua katika mchezo wa nusu fainali ya mkondo wa pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kule South Africa, huku wakipoteza kwa magoli 2-1. Magoli ya Yanga yalifungwa na striker wao pendwa Fiston Kalala Mayele na Kennedy Msonda ambaye kesho naye yupo kwenye kikosi ambacho kitaingia uwanjani kumenyana na Kaizer Chiefs. Lakini pia upande wa pili kuna Ranga Chivaviro, bila kumsahau waziri wa raha wa klabu Young Africans jezi nambari 6 Skudu Mahlatus Manoka Makudubela, mtu ambaye amepewa umaarufu mkubwa hata kabla ya kuanza kuwatumikia wananchi. Jina la waziri wa raha limetoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africa. Basi nikupelekee moja kwa moja kwa kikosi cha Young Africa ambacho kitaanza rasmi mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs. Golikipa ni Djigui Diarra Mdaka Mishale. Nambari 2 ni Yao Kouassi Attohoula kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, akiwa ni ingizo jipya katika dirisha kubwa hili la usajili. Nambari 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, alikuwepo katika kikosi kilichokuwa kikiongozwa na Nasreddine Mohamed Nabi aliyetimkia FAR Rabat ya Morocco. Mabeki wakati yupo Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca Abdalla, na viungo yupo Daktari Khalid Aucho akicheza na Salum Abubakar Sure Boy. Salum Abubakar Sure Boy akitikisa dimba na Dr. Khalid Aucho. Lakini yupo Zouzoua Pacome ambaye atacheza nambari 10, Mr MVP wa ligi ya Ivory Coast, MVP ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas, akiwa naye ni usajili mpya. Lakini pia yupo Skudu Makudubela, waziri wa raha, waziri ambaye kesho atatoa burudani ya kutosha kwa mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu ya Young Africa. Yupo kwa ajili ya kuwaburudisha. Kitengo chake ni waziri wa raha, atakuwa akichukua winga kwa maana ya namba 7. Nambari 11 yupo Kylian Mbappe, Maxi Mpia Nzengeli kutoka Maniema FC ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwa naye ni ingizo jipya kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia. Lakini pia yupo nambari 9 Kennedy Msonda ambaye alikuwepo kwenye kikosi kilichopita msimu 2022 2023. Sabu watakuwepo Metacha Boniface Mnata, Kibwana Shomari, lakini pia yupo Jonas Gerard Mkude, Nungu Nungu, yupo Stefan Kiaziz, lakini pia yupo Mudathir Yahya Abbas, yupo Dickson Job, yupo Gift Fred kutoka Sport Club Villa ya Uganda, lakini yupo Zawad Mauya, yupo bwana mdogo Clement Mzize, yupo Yesu wa Kongo, Jezidu Kapele Moloko, yupo Abtwalibu Msheli, goalkeeper nambari 3 ya Young Africa, yupo Nixon Kibabage, usajili mpya kutoka Singida Fountain Gate FC, na yupo Faridi Musa Mariki. Hicho ndo kikosi kamili kitakachoivaa Kaizer Chiefs katika mchezo wa kuadhimisha siku ya wiki ya mwananchi, wao wanaita siku ya kutambulisha kikosi kwa mara ya kwanza, siku ya kuangalia benchi lao la ufundi litafanya nini katika michuano hii. Je, wewe kama mpenzi, mshabiki, mwanachama wa klabu ya Young Africa, kwa kikosi hichi cha Miguel Angel Gamondi kesho watatoboa mbele ya Kaizer Chiefs, watawaburudisha, watatoa burudani ambayo wengi wanaitarajia kutoka kwa wachezaji wao wapya katika dirisha kubwa hili la usajili. Mimi na imani kabisa kwa kikosi, kwa usajili waliofanya Young Africa, kesho watakwenda kuonesha Mchezo mkubwa, kikubwa ni burudani hapa, sio matokeo, ikiwa ni mchezo ambao ni wa kuburudisha, wa kutambulisha wachezaji, ambao katika mchezo huo jezi za Young Africans zitavaliwa pea mbili katika vipindi viwili tofauti.